Mbele ya tanuru la moto Clement Mzize aliingia bila kujali ukali na uhatari wa moto, yaani mbele ya Fiston Kalala Mayele. Clement Mzize alipopewa nafasi na Eli Profesa Nasreddine Nabi ilimfanya aonyeshe uwezo wake ambao wengi hawakuujua, na kwa wakati huo kulikuwa na jinamizi kubwa kweli kweli, yaani mwamba Fiston Kalala Mayele. Lakini kupitia maneno mazuri ya kumtia moyo Mzize kutoka kwa profesa wa mpira Nabi yalimtia ujasiri, na kwa nafasi aliyopewa alionyesha kumlipa imani aliyopewa na kocha Nabi. Nasreddine Nabi aliwahi kunukuliwa akimzungumzia Mzize akisema maneno haya: Mzize ni mchezaji mzuri, mpambanaji na sahihi katika eneo analolichezea. Kutokana na umbo lake na mikimbio yake, yeye akiwa uwanjani namuona mbali atakuja kuwa star wa Tanzania katika eneo la ushambuliaji kama ataendelea na ubora alioanza nayo. Maneno ya Eli Profesa Nasreddine Nabi kuhusu Clement Mzize.
Ekwa katika nafasi nzuri ya Clement Mzize. Mzize Clement Mzize! Hakuna msiba ambao unakosa wazishi, ila unaweza ukapatikana msiba ambao ukakosa matanga. Hii wataamua wanazika Chamazi au wanasafirisha Tanzania Prisons.
Msimu huu Clement Mzize yupo pia kwenye tanuru la moto mkali mno kuliko wakati wa Nabi. Kwa hivi sasa Yanga chini ya Gamondi kuna washambuliaji watatu wa kigeni, tena wakiwa na ubora wa hali ya juu: Mwana Mfalme Prince Mpumelelo Dube, Kennedy Musonda, Jean Othos Baleke. Ama kweli huwezi kuamini kwamba kwa mara nyingine tena Clement Mzize anachagua kuingia kwenye tanuru ya moto mkali, kwani wote hawa washambuliaji wa kigeni hawajafanya Clement Mzize ahofie nafasi yake chini ya mtaalamu wa soka Miguel Gamondi. Ama kweli hii ni kama vile Meshach, Shadrach na Abednego walivyoamua kuingia kwenye tanuru ya moto ili wasiabudu miungu ya mfalme wa Babeli Nebukadneza, ili ibada yao isimame kwa miungu wa Israeli. Ndivyo hivyo hivyo kwa Clement Mzize, ameamua kuingia kwenye tanuru ya moto ili asiinamishe kichwa chini, kwa kuwa yeye ni mzawa na ameamua kupambana kwa ajili ya nafasi yake. Huwezi amini mpaka sasa Clement Mzize ni chaguo namba 1 la kocha Miguel Gamondi, pia kwenye timu yake ya taifa ya Tanzania, yaani Taifa Stars. Clement Mzize striker la boli kweli kweli, mpambanaji. Clement Mzize forever. Makala hii imeandaliwa na defensive midfielder Justin Mwalinga na kusoma kwako mimi Teddy Tedinho, kiungo wa Kibrazil Bint Faustin.